Familia ya watu sita wilayani Monduli mkoani Arusha kwa siku 4 imelala nje baada ya nyumba zao kuchomwa moto na wanaodaiwa kuwa maofisa maliasili. Watu hao wanaoishi katika kata ya Monduli Juu wanadaiwa kuishi ndani ya hifadhi ya msitu wa jamii katika kijiji cha Emairete. Akizungumza jana Januari 10, 2025 katika kijiji hicho, baba wa familia hiyo Faraja Meforo amesema Januari 7 saa 12 asubuhi walifika watu waliodai aliwatambua kuwa wanafanya kazi kitengo cha maliasili, walioambatana na mgambo na viongozi wa kijiji waliochoma nyumba zake tatu walizokuwa wakiishi na wake zake. Aidha, naye ofisa maliasili wilaya Monduli Adili Mwanga amesema suala hilo liko ofisi ya kijiji ndio wanaoweza kutoa maelezo. Naye mwenyekiti wa kijiji cha Emairete Mboyo Kaiyai amesema wameamua kuchukua hatua hiyo baada ya juhudi za mawasiliano ya kawaida ya kumhamisha mwananchi huyo kugonga mwamba. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.